CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Kwa majina naitwa Dr. Hassan Mkwachu, ni daktari mganga mfawidhi kituo cha afya Engusero. Kwa sasa hivi tupo kwenye mradi wa upanuzi wa kituo chetu cha afya Engusero. Tunafanya upanuzi wa majengo mawili ya jengo la upasuaji na jengo la maabara. Hapo awali tulikuwa tuna maabara ndogo, lakini pia tulikuwa hatuna jengo la upasuaji ambao tulikuwa tunashindwa kuweza kufanyia operation wazazi ambao wanakuwa wanapata kizazi pingamizi ambao unashindwa kupitisha mtoto kwa njia za kawaida, ambayo wanahitaji kufanyiwa upasuaji wa dharura ili kumrahisishia mama kupata mtoto kwa njia ya haraka na ya salama, ambayo ilikuwa inatulazimu sisi kuandika barua za rufaa kuwapeleka kwenye hospitali ya wilaya. Lakini kwa majengo haya ambayo tunaweza kuyapanua sasa hivi kwa jengo la upasuaji na jengo la maabara, itaturahisishia sisi kuweza kuwasaidia kina mama ambao wanapata kizazi pingamizi kuweza kufanyia operation ya kumtoa mtoto kwa haraka zaidi, na hata kama pale atakuwa amepata labda dharura ya damu amepungukiwa, kwa maabara ambayo sasa mpya tunaijenga itawezesha kuweza kupata huduma ya kuchangia damu kwa watu wengine wa karibuni, na huduma ya damu itakuwa inapatikana hapa hapa. Hayo ndio ni malengo na ambayo yataweza kusaidia jamii yetu hii ya Engusero kuweza kupata huduma kwa karibuni zaidi, na badala yake mpaka kufika licha ya kutumia muda mrefu mpaka kufika hospitali ya wilaya.
Na kulikuwa na vifo vyovyote vilivyokuwa vinajitokeza baada ya kukosa hivyo?
Tunashukuru Mungu, hatukupata madhara makubwa kabla ya hapo, lakini changamoto kubwa ilikuwa inapatikana kwamba wazazi labda changamoto ya kutokea Engusero mpaka hospitali ya wilaya ni umbali mrefu kidogo. Kwa hiyo changamoto inayotokea kwamba mzazi unayemsafirisha hapa mpaka anafika hospitali ya wilaya, muda mwingine labda anakuwa anafika kule mama anakuwa amechoka. Kwa hiyo hata kama anakuja kupata huduma, lakini bado inamchukua tena muda mrefu kukaa hospitalini mpaka anapokuja kuruhusiwa baada ya zile huduma kukamilika.
Maabara na jengo la upasuaji na marekebisho yanayofanyika hospitali, serikali tupatia milioni 200. Kwa hiyo tunaamini kwamba hicho kinachofanyika sasa hivi kitakuwa na thamani hiyo ya milioni 200, na ndio maana yetu kukagua hapa. Tukigundua kwamba zitakuwa ziko baadaye kilichofanyika haikutimia hesabu hiyo, nafikiri unamuona ustadhi hapa, tutakutana naye kwenye mazungumzo. Nafikiri naona unajua imekuja milioni 200.
200.
Milioni 200 nafanya kazi yote hii na tunatumia force account. Ndio sababu unaona jengo kubwa kama hili zamani ingeweza kuwa na milioni 100, ili peke yake hili ingekuwa milioni 200. Sasa tunajenga hili na lile lingine la upasuaji pale ambalo nataka tukalione mara moja kwa limefikia wapi. Tarehe 16 kama tulivyosema tunakuja kukabidhiwa jengo hili hapa. Jamaa, tunaendeleaje huko?
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.